Asanteni sana Wakenya na Watanzania na wana East Africa wote. Mimi najulikana kama Ja Kompyuta kutoka hapa Kenya. Niko na wenzangu wachanganuzi wa siasa hapa kijiweni. Tunataka kuongelea hii mambo ya Mama Suluhu Hassan kurudisha wanaharakati wa Kenya na kuweka akina Boniface Mwangi ndani huko. Je, kuna haki? Na Wakenya kama wamefanya kuweka mama kwa sanduku kwa jeneza na kuhack akaunti ya polisi na Airtel Tanzania. Tunataka kusikia kwa mandugu zangu ni maoni gani wanaweza toa. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi before nianze, kwa majina ni Eyawa. Huo kijana ambayo mnasikianga akisema "Eyawa, eyawa" ovyo ovyo, ndo mimi sasa.
Asante. Na wewe mwenzangu, jitambulishe.
MC Miguna Miguna.
Asante sana. Mimi nimesema mimi ni Ja Kompyuta. Tukianza jana tumeona huko Tanzania mama amewekwa kwa jeneza, wanatoa picha ya mama kama ni maiti. Ni nini wewe ukiangalia siasa hii imechukua mkondo gani, unaweza sema nini? Na tabia ya mama kurudisha wanaharakati wa Kenya, wewe unaweza sema nini ukiangalia siasa ya Kenya na ya Tanzania, nini inaendelea?
Mimi nikianza na hapo kwa sanduku, hii maneno ya sanduku imekuwa ikiongelewa hapa nchini Kenya, na unajua hiyo maneno ya kuweka viongozi kwa sanduku ni tabia ilianza hapa Kenya, ndo umeona tena imevuka mpaka boda ikaenda Tanzania kwa huo kiongozi Samia Suluhu. So na tumeona pia Uganda pia imeweza kufanyika. So kenye naeza ambia hii the young generation ya vijana, niliwaambia na niliwaambia tu kwa hii media, hata kama tunapinga serikali, kuna ile mpaka yenye tuko nayo. Usipinge serikali ile yenye unavuka mpaka. Kama hiyo ya kuweka huo kiongozi kwa sanduku, hiyo nao mimi sikubaliani nayo, kwa sababu hiyo inakaa ni kama unaombea huo kiongozi kifo direct, na kifo hakuna mtu anapendanga kifo, na kila mtu anaogopa kifo. Hadi ukisikia mtu anasema mi siogopi kukufa, hiyo tu ni ile tu anajaribu kujipea hiyo moyo, hiyo courage ili asikufe mapema, lakini kifo ni kitu ambao mtu anaogopa. Hii ni kwa sababu gani? Hatujaiona mtu amekufa na akafufuka, na hiyo ndo kitu moja imechangia watu wanaogopa kifo kabisa. Kwa hivyo vijana, maneno ya kuweka viongozi kwa sanduku, hiyo ilishafanyika, ndo ikafanya mpaka wenzetu wakaweza kukidnapiwa. Walikuwa vijana watatu na msichana mmoja, na ikafanya sana vijana wengi wakaweza kupoteza maisha yao. Kwa hivyo vijana, maneno ya kuweka viongozi kwa sanduku, hapo nao unaweza sema tupige break, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo ifai. Juu ukishikwa hata wewe mwenyewe uulize mbona umeweka ule kwa sanduku, utakuwa na jibu ya maana ya kupeana. Afadhali umpinge na fact, hiyo nao itakuwa ni sawa. Useme umefanya hii na hii, ulitudanganya utafanya hii na hii na hujafanya hiyo, at least ukipelekwa hata pale kwa meza, mtu anaweza sema yenyewe huyu kijana, huu mbaba, huu mzee anaongea kitu fact, kitu yenye iko. Lakini hiyo maneno ya sanduku utashindwa kujitetea kabisa, kwa sababu sanduku inakuanga ni kama kaburi la sahau, mahali penye uko tu wewe peke yako. Kwa hivyo maneno ya kuweka viongozi sandukuni, hiyo tuwache kabisa, hiyo mimi sijakubaliana nayo.
Asante sana. MC Mguna, wewe maoni yako ni gani kuhusu hii mada?
Langu ni mafupi tena sana. Jambo ambalo ningelipenda nizungumzie ni kwamba mwanzo jana tulivyokuwa hapa hivi, nafikiri hili swala tumezungumzia sana, na la muhimu ni kwamba Mheshimiwa Suluhu ambaye ni rais wa muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Suluhu, wajua kabla mtu kutiliwa kwenye jeneza, jambo la kwanza ni nini kilichotokea mpaka hayo yakafanyika? Ni nini kilichotokea? Kwani siku zote Wanatanzania ni majirani. East Africa unakuta kwamba siku zote hao watu ni unakuta kwamba hizo nchi ni wale watu ambao wamependana siku zote. Hata kama kuna tatizo wanatatua wao wenyewe. Lakini ukiangalia hata sasa hivi tunavyozungumza, hatukatai kwamba Hatukatai kwamba ni sio vyema kwamba ukute kwamba mtu ametolewa kwenye jeneza, lakini swali ni kwamba ni nini kilichotokea mpaka unakuta kwamba huyu kiongozi ambaye ni Suluhu Hassan ametiliwa kwenye jeneza. Jambo la kwanza, Suluhu ukitazama vizuri, Suluhu ni mtu ambaye ni rais wa muungano wa Tanzania. Lakini hivi majuzi tukawa na viongozi, baadhi ya viongozi ambao waliondoka nchini Kenya kwenda kule Tanzania. Unakuta kwamba wale viongozi, kuna baadhi ya viongozi ambao waliruhusiwa kuingia nchi ya Tanzania kama Bwana Maraga. Bwana Maraga aliweza kuruhusiwa kuingia katika nchi ya Tanzania. Haya, ukiangalia hao wengine akina Willy Mutunga na hao akina yaitwaje Martha Karua, kuna activist ambaye ni Mheshimiwa Mwangi. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna wale watu, yani ni kumaanisha kwamba ukiangalia vile Suluhu alifanya ni kama kuegemea upande moja. Ni kama kuna jambo ambalo hakuweza kufanya hayakufurahisha Wakenya. Na Wakenya ni watu ambao ukiangalia teknolojia ambayo tunayo nchini Kenya, mimi nakuambia ndugu zanguni kwamba wale watu ambao wanajua kutumia teknolojia, mwanangu, ni Wakenya. Hata Mheshimiwa Suluhu amestuka tena sana kujiona kwenye jeneza, kwa sababu hata yeye mwenyewe tangu hawe rais, tangu achaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajaiona mtu yeyote ambaye ametengeza mtu akatilia kwenye jeneza katika nchi yake ambayo ni Tanzania. Lakini hivi majuzi alivyokosana na alivyoleta balaa kwa baadhi ya Wakenya, amejipata kwenye jeneza. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe washangaa, mambo gani haya? Kwani hao Wakenya ni vipi? Kwani ni Wakenya wamerevuka kiasi gani? Kwa hivyo Wakenya ni watu ambao, na ndio jana nikakwambia bwana mkubwa, jana nikakwambia, jana tukaa kwenye mazungumzo, nikakwambia kwamba kuongoza Kenya, ili uongoze nchi ya Jamhuri ya Kenya, inafaa uwe na akili ndefu, uwe na hekima. Maana ukiangalia Kenya, Madam Suluhu apewe nafasi kwamba yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, mwanangu hawezi wiki nini, siku moja tu yuondoka mamlakani. Kwa hivyo ile jambo la majamaa kutilia mtu kwenye jeneza, siwezi walaumu, kwa sababu unakuta kwamba kuna vile walikerwa na wakakereka, kwa sababu ukipata kwamba unajua, acha niwaambie wenzangu, hao wanasiasa unakuta kwamba kama Bi Martha Karua, unakuta kwamba kuna yule mtu ambaye anamsifu ambaye ni mfuasi wake na kuna yule mtu ambaye anamkataa. So unaweza kuta kwamba wale watu ambao wanamsifu ambao ni wafuasi wake ndio walifanya jambo kama hilo, wanielewa? Ndio walienda wakatengeza jeneza. Kwa hivyo hatuwezi laumu hao majamaa kutokana na yale ambao walifanya.
Asante. Nataka nichangie hiyo kidogo mimi pia, alafu ni tuende kwa swali lingine, bado huko tu kwa Samia.
Yes.
Mimi nasema sio mzuri rais wa nchi kama muungano wa Tanzania, kama ni nchi ya East Africa Community, sioni haja wa Kenya tuende hiyo level ya kuchukua mtu kama rais wa nchi, tuchore vibonzo yake tukimweka kwa kofia, kwa coffin.
Ni nani?
Sasa wewe ukifanya hivyo ni nini unatuonyesha kama Wakenya wazalendo na wana East Africa wazalendo? Tunasema wewe kama mwanaharakati, kuna venye tunaweza husisha zile mambo yenye tunatofautiana, kuna differences venye tunaweza solve our differences. Ilikuwa makosa, tunajua mama alifanya makosa kubwa sana. Sisi ni watu wa East Africa, tunakumbuka yeye amechukua watu wetu ameweka ndani, wengine amewadeport, lakini it was not in order for us the citizen of this republic to ende tutengeneze picha yake tumweke kwa jeneza. As a leader of East Africa lazima tuheshimu na tujue boundaries. Mama anajua yeye ni mtu anawakilisha a whole nchi.
Nchi mzima anaenda kutuita viumbe. It was a very bad example kwa mama kutu address hivyo, lakini hatuna ruhusa ya kuja kutengeneza vibonzo za mama tukimweka kwa coffin. Naambia Wakenya wenzetu, tunafaa tutumie mtandao kujinufaisha, kutengeneza pesa, lakini sio kutumia mtandao kukandamiza uhuru wa nchi za jirani. Tunaona mlihack mpaka kwa account ya serikali. Hizi ni vitu yenye tunafaa tukue tunajua mipaka. Nataka niwaulize ndugu zangu, mliona account ya mama ikiwa hacked, nchi yake, police account, Airtel Tanzania, tumeona mpaka kwa chama cha CCM account zao zote ziko hacked. Mnaona hii kitu ikiendelea, wanaweza ingia kwa sensitive organizations ama department ya serikali waangushe hii serikali ya mama. Wewe unaonaje Bwana Ayeya?
Mimi kama hawa, hiyo maneno ya kuhack vitu za polisi huko Tanzania na wakahack mpaka Airtel ya huko, na ukiangalia Airtel ni international, niseme network ama nini, ni international network.
Telecommunication network
Telecommunication network ni international kwa sababu inatumika hapa Kenya na Tanzania, so na hata ni nchi mingi kabisa, si hizo mbili tu.
ni nchi mingi sana.
So moni hiyo maneno ya ati polisi huko maneno yao imekuwa hacked na wakaweza kujua ma 1 2 3 kutoka huko. Hiyo inamaanisha hata huo Samia Suluhu si ati yako safe sana. Kama polisi ndo amefanyiwa hivyo na hacking formula ni ile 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 formula utatumia kuhack M-Pesa account yangu ama bank account yangu ndio utatumia kuhack na ya mwingine. So Samia Suluhu ye pia sitasema ati ako safe sana, juu kama polisi wamefanyiwa hivyo inaonyesha kuna uwezekano ye pia anaweza akafanyiwa hivyo na hata viongozi wetu wa hapa Kenya. Mwanzo mwanzo hata mi kuna wakati nilikuwa nimekaa tu chini hivi, nilistukia tu nimetumiwa namba ya president wa Kenya, nikatumiwa ya Raila, ya Gachagua na ya Mudavadi. Nilitumiwa tu hivi kwa simu, sijui ilifika aje kwangu. Kumaanisha hiyo ni kitu ambayo inawezekana, na si ati inawezekana tu, ni kitu inafanyika. Kwa hivyo hata wewe Samia Suluhu, kenye tu unaweza fanya saa hii ni utulie tu. Naona pia uko sawa venye ulisema ati Wakenya tuko na mashida zetu, tutatue shida zetu, tuache kujiunga na tuache kuleta shida zetu huko kwenyu. Hiyo bado hapo hapo nao unaweza kubaliana yeye uko sawa, na on the other side bado wewe pia uko na makosa. So wewe pia usituingilie sana, najua pia si tumekuingilia, tumechafua jina yako. So the best thing unaweza fanya ni ukome Kenya, uachane na maneno yetu. Nimeona hadi ulisema maneno ya mahindi, ati mahindi haitakuwa inatoka Kenya ikienda huko ama ikitoka Tanzania ikirudi Kenya. Tu hiyo biashara kati yetu na Tanzania umekatisha, hiyo ina shida. Kenya tunajua sisi wa Kenya tuko maendeleo yetu na Tanzania hatuwezi kupimanishwa, sisi tuko juu ya Tanzania na among countries hapa East Africa, Kenya iko miongoni mwa countries ambazo ziko mbele kimaendeleo. Tanzania Kenya tunaweza sema tu mmetushinda nao ni usanii kwa mziki peke yake, lakini hizi vitu zingine hata ikuwe ni comedy hamtutoi, mziki peke yake ndio imetushinda. So Samia Suluhu, mimi kama Mkenya wa kawaida naweza kuambia tu wewe ukome maneno ya Kenya, sisi ne tutaweka break. Kama utaki tuhusiane na hiyo maneno ya nchi yako, we pia uachane na sisi kabisa. Lakini Kenya najua hauwezi kubali mgeni mgeni mzuri ni mwenye anakubali mgeni akikuja kwake anamkaribisha, lakini huo mgeni akienda kwako unamfukuza. Viongozi wengi wameweza kuingia katika hiyo nchi ya Tanzania na wajaifanyiwa kenye tumeona mwenzetu wamefanyiwa, na bado tukuona viongozi wa Tanzania wameingia Kenya, bado hiyo kitu ijaifanyika. So Samia Suluhu uko tu sawa kwa pande kidogo, lakini makosa kubwa ni wewe ndio uko nayo. Kwa hivyo sasa hayo maneno tuache na tumalize vizuri, sitaki mambo iendelee kuchemka kabisa. Kama ni polisi ndo ameweza kuhakiwa hiyo maneno, inamaanisha hata wewe Kuhakiwa tu yako inaweza fanyika bado. So siwezi sema ati uko safe vile. Kenye unaweza fanya ni kufunga tu mdomo.
Asante sana Bwana Yawa. Bwana MC Miguna, wewe umechangia hii mada kwa muda mrefu sana, swala ya Kenya Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Wewe unaona hii shida ya mama ni shida ya kujitakia ama ni kitu gani? Unaona kama hii kuhack kwa government account inaweka nchi ya Tanzania kwa shida juu tunajua technological advancement ya Kenya iko juu sana kuliko ya Tanzania. Wewe unaonaje? Unaweza muadvise mama aje?
Mimi mwanzo nina furaha sana, yani nina furaha moyoni mwangu kutokana na hayo. Yaani kwa kusikia tu kwamba majamaa wamehack account za wenzetu kule Tanzania.
Hata hawana Twitter saa hii huko.
Yaani mimi nakuambia kuna vile nimefurahi, nina furaha tena sana moyoni mwangu. Kwa sababu huyo mama ni mama ambaye anajifanya kwamba ni mwerevu zaidi. Unaona? Kutokana na yale ambaye aliweza kufanya hapo awali, ni mama ambaye hatuwezi tukamwamini. Kwa sababu jambo la kwanza, ukiangalia Suluhu Hassan, yeye ni rais ambaye alipata urais kutokana na kifo cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Kweli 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 kweli.
Sio kwamba alichaguliwa, yeye alipata urais baada ya kifo cha mwenzake. Na ukiangalia Suluhu ni yotoka katika mjimbo wa Zanzibar. Suluhu yeye mwenyewe sasa hivi anatudharau na anazungumza hivyo. Hakuna mali popote dunia nzima ambayo iko na njaa kama Zanzibar. Zanzibar, ile ukame ambayo iko Zanzibar na ndio nyumbani kwao. Unaona? Zanzibar huwezi linganisha Zanzibar. Zanzibar ni kama laitwaje? Lodwar. Unaona? Zanzibar ni kama Lodwar.
Turkana.
Kuna ukame na kuna njaa. Yaani wengi wanateseka tena sana. Watu wanapitia magumu tena sana. Kwa hivyo yeye aliweza kuua mwenzake ambaye ni John Pombe Magufuli aweze kuingia uongozini. Unaona? Alifanya hivyo ndio aweze kuchukua usukani, angalau aweze kubadilisha maisha wenzao kule Zanzibar. Lakini sasa yeye badala ya kushughulikia wenzao ambao wako kule Zanzibar, yeye sasa ameanza kuingilia nchi za jirani ambayo ni Kenya. Mimi nataka niambie Suluhu hivi. Suluhu, mimi nakuomba kwa heshima na taadhima kwamba wewe ni kiongozi, tunakuheshimu tena sana, maana wewe ni rais, lakini usijaribu kututishia hapa Kenya.
Asante sana.
Usijaribu kututishia, kwa sababu ukiendelea kututishia tutakwambia kwamba sisi hapa Kenya, sisi huwezi ukatufikia. Hapa Kenya tumejipanga. Hapa Kenya ukiangalia hata currency ya Kenya, unaweza linganisha currency ya Kenya na Uganda na nchi ya Jamhuri ya Tanzania? Huwezi linganisha. Shilingi 50 ya Kenya ni 800 kule Tanzania. Unaona? So Kenya ni nchi tajiri. Ile kitu moja tu ambayo inatumika hapa nchini Kenya ni mambo ya ufisadi. Kama si ufisadi, Kenya ni nchi ya maana katika Afrika. Ni nchi ambayo ina kila kitu na ina viongozi, ina matajiri, ina kila kitu. Kama minerals tunazo. Kuna vitu vingi ambavyo tunazo nchini Kenya. Kwa hivyo hatuwezi kuletewa shida na mama ambaye anaitwa Suluhu Hassan. Mwanzo hata mimi mwanzo nimeanza kukataa mambo ya uongozi wa mama. Uongozi ya kina mama nimekataa kabisa, kwa sababu kulingana vile sasa ameanza kudhulumu uongozi ya kina mama. Hiyo sasa nimekataa. Afadhali sasa hata pale kwangu mimi siwezi kubali kwamba ati mke wangu anakaa juu yangu hati kwa sababu sasa yeye ndio kusema. Hata kama yeye ana kazi na mimi sina kazi, sitakubali kwamba mke wangu anakaa juu yangu. Urongo mtupu. Mimi siwezi kubali. Kwa hivyo uongozi ya kina mama tunawaambia, na ndio Amerika wamekataa uongozi wenu. Mara ngapi hata hivi majuzi Hillary Clinton si alishinda, lakini votes za colleges votes walimzuia. Kwa nini? Kwa nini walimzuia? Kama wazungu ndio wanakataa uongozi wa kina mama, je, sisi Waafrika ni akina nani? Sisi hatuwezi kubali kuletewa balaa na mwanamke ambaye anaitwa Mama Suluhu. Kwa hivyo sisi tunakupa tunakwambia kwamba nchi yetu koma, tumekushinda na kila kitu, teknolojia, everything. Sisi we are sawa, we are okay.
Asante sana MC. Wacha nichangie kidogo hapo kwa kuingia kwa Twitter, account za polisi na account za Airtel na CCM Party. Tunasema mama, wewe ni mama. Tunajua taswira ya mama ni kuunganisha watu. Tunajua njia ya mama Ni kukaa na watu na amani. Wewe haujachaguliwa na watu wa Tanzania. Wewe ni mrithi wa siasa after kifo cha Pombe Magufuli. Mama, umeaibisha wamama katika bara la Afrika. Mama Samia, umeleta shida kwa mama wa mama wenye wanataka kuingia uongozini Africa and the world at large. Tunakuambia it is high time. Wewe haukuchaguliwa, ulirithi siasa. Unafaa ucheze siasa za heshima, siasa ya kupeana, kila mtu aongee chenye anaona haiendi sawa kwa nchi yako. Kwa nini Tundu Lissu unaweka ndani? Mzee kama huyo unamweka ndani na kuna courts. Tanzania has got courts yenye inaweza amua ni makosa gani Tundu Lissu alifanya kwa kusema lazima mageuzi kuje kwanza ndio muende kwa uchaguzi. Wewe Mama Samia, tunakuambia umeaibisha wamama kwa hii Afrika. Unafaa uombe apology, na tunakuambia ukiona vijana wameanza kuingia mtandaoni, kuingia kwa system za serikali zako, chunga sana. Hapa Kenya tunakuambia in June last year tuliingia parliament, wabunge ilibidi wengine watoreshwe na ambulance, wengine watolewe na mahelikopta juu watu walikataa kukandamizwa na ushuru ya juu. Uliona last year hapa Kenya sisi tuliandamana tukitetea raia wapate haki. Wakubwa wanachukua mali yote wanaenda nayo, wanatarajisha mafamilia zao na watu karibu na wao. Tunakuambia hii siasa ya udikteta yenye tunaona East Africa, ukiona South Sudan, Riek Machar anateswa, ona Kizza Besigye, ona Bobi Wine, hapa tunaona kina Gachagua na kina Peter Salasya. Tunasema East Africa tumekataa mambo ya udikteta. We ni mama na uko na mashida mingi huko. Ile chakula unasema hatuwezi jilisha kama Wakenya, tunakuambia sisi tuko sawa. Shida zetu ni corruption, venye ndugu yangu amesema. Kama tunaweza pigana na hii corruption, hakuna kitu Kenya wana lack. Technology, wasomi, infrastructure, kila kitu Tanzania wanafaa wa learn from Kenya. Wacha kutisha watu. Saa hii umeona venye hii kitu imeenda. Rudi, rudi nyuma mama. Kuja ufikirie ni nini unaweza fanya ndio watu wa Tanzania wakukubali wote. Kwa nini saa hii kuna magawanyiko? Magawanyiko imekuja kati ya Mtanganyika na Mzanzibari. Kwa nini? Wanasema wewe unatoka Zanzibari na umewasahau. Tunakuambia wewe, ukiona account kama za Twitter inakuwa blocked, nchi iko na shida. Huwezi block Twitter juu hapa ndio wengine wanapata kazi yao. Wewe mwenyewe ukuwe very careful. Hata system ya Citizen ya Kenya, e-Citizen mahali pesa tuna collect tuli hack. Sasa wewe je, uko safe? Tunakuambia wewe chunga sana, wacha mdomo, wacha intimidation. Tukichukua question ya mwisho hapa, mbunge mwenzangu, iko tetezi na iko ina trend, hatuwezi sahau kusema hivyo. Mama amesemekana alijua ile mkono ilikuja nyuma, Bwana Magufuli akatolewa uhai. Tunakumbuka ile wakati wa COVID. Magufuli alisema yeye mwenyewe anajua hii kitu ni njama ya wazungu kutengeneza pesa kwa Waafrika. Akasema hii ni kama homa ya kawaida, lakini juu wazungu waliona anaharibu soko, ilibidi waende chini, na wanasemekana mama ndiye alitumiwa kuwa. Wewe maoni gani yako hivi? Yeye ndiye aliua Magufuli, ako na hand kwa hiyo kifo?
Mimi kama hawa, kulingana na uchunguzi na utafiti venye imefanywa, hiyo ni ukweli. Mama Samia Suluhu yeye ndiye aliweza kumwangusha John Pombe Magufuli. Kumwangusha ni ile hali ya kumuua, na hiyo siogopi kusema. Mama Samia Suluhu ndiye aliweza kuua John Pombe Magufuli. Ushahidi tulipata na ushahidi tuko nao kabisa, na ndo kwa maana wacha nitumie mfano. Unajua pale kwa class kuna yule prefect ambaye ameweza kuwa elected na wanafunzi wenzake akuwe class prefect, na kuna yule prefect mwenye amejipea uongozi kimabavu. Sasa Samia Suluhu ni prefect mwenye ameweza kujipea uongozi kimabavu kikifua, alafu John Pombe Magufuli mwenye alikufa ndio huo class prefect mwenye aliweza kuelectiwa na wanafunzi na class teacher akakubali.
Ane gima international bwana, weri gi simu.
So ukiangalia hao maprefect wawili, huu mwenye alijichagua, alijielect kama class prefect ambaye ndo Samia Suluhu, anakuanga na kiburi kabisa. Kiburi inaweza kuja juu maybe pale kwa class, yeye ndo ako na sura mzuri kabisa, yeye ndo anaweza kuwa anapiga kila mtu kwa class, ako na nguvu. Yeye maybe ndo ametoka katika familia ya utajiri, ama yeye ndo anaonanga na kuanga number one kwa class kila saa. Saa kiburi inakuja hivyo kwa sababu yeye alijipatia uongozi huo. Sasa ni Samia Suluhu. Alafu sasa yule mwenye amekuwa aliweza kuwa elected ndo John Pombe Magufuli. Huo naye anaweza kuwa ako na qualities za uongozi, ako na kila kitu mpaka anafanyia wananchi. Mfano ulikuwa unaona John Pombe Magufuli alipokuwa uongozini, Wanatanzania walikuwa wanafurahia kabisa, na John Pombe Magufuli aliweza kutengeneza hadi urafiki, uhusiano strong na kiongozi mmoja ambaye anakuanga hatari sana, Mofa ya kutoka hapa Kenya, kwa jina la Raila Amolo Odinga. Raila na John Pombe Magufuli walikuwa ni kama ndugu na dada, na walikuwa wametambuana kabisa, mpaka Watanzania walikuwa wanafikiria Raila anaweza kuwa ni ndugu ya John Pombe Magufuli. So ukiangalia kwa hizo mfano mbili, prefect ambaye ameweza kuwa na qualities za kuwa kiongozi alikuwa John Pombe Magufuli, ambaye aliweza kuuliwa na huyu kiongozi ambaye anajulikana Samia Suluhu. Na ukiangalia ule mwenye anauanga mtu aingie kwa uongozini anakuwa na kiburi kabisa, kwa sababu anajua hadi ukijaribu kumrekebisha, ukijaribu kumwambia wacha kufanya hii tufanye hii, yeye anatumia kifua. Na nilisema serikali iko na njia mingi za kuua mtu. So unaona John Pombe Magufuli aliweza kuangushwa, kuuliwa, na alitumika na watu wa ng'ambo. Watu wa ng'ambo ndo waliorganize wenye watamuua ili waweze kuficha hiyo evidence, wakatumia huo opponent wake huo mwenye ndio Samia Suluhu, ili akiuliwa watu waweze kusema ni Samia Suluhu ndo amemuua, na ni ukweli, hivyo ndo ilifanyika. Na ndio ukaona Samia Suluhu aliweza kuua John Pombe Magufuli ili aingie uongozini.
Asante sana. Asante sana Bwana A hawa. MC Miguna Miguna, wewe maoni yako gani?
Naam.
Mama amesukuma Wakenya sana mpaka saa hii siri inatoka, alikuwa na hand kwa Bwana Pombe Magufuli kuchukuliwa uhai.
Naam.
We unaona ni story tu ama ni ukweli?
Wajua ndugu yangu, mimi nataka niseme hivi. Jambo ambalo ningelipenda niseme ni hivi. Ukiangalia nchi za Afrika, kuna zile nchi ambavyo unakuta kwamba imetumika sana. Na katika hizi nchi unakuta kwamba zinatumika na nchi za wazungu. Ili Mheshimiwa John Pombe Magufuli apoteze maishani mwake ni kutokana na msimamo wake kwa kusema kwamba hakuna corona katika nchi yangu ya Tanzania. Yeye alisimama kidete na akasema mambo ya corona ambayo mnayoniletea hapa nchini yangu hamna jambo kama hilo. Na kando na hiyo, ukiangalia Afrika, wale viongozi ambao wanajaribu kutetea Afrika unakuta kwamba wanakandamizwa sana na hao wazungu. Angalia hii Mheshimiwa Ibrahim Traore. Ukiangalia Traore unakuta kwamba huyo bwana sasa hivi anakandamizwa na nchi za Ulaya. Wazungu sasa hivi wanampeleka mbio kutokana na msimamo wake, kwa sababu amekataa na akasema kwamba mimi nitagharamia kama ni mambo ya madeni, nitahakikisha kwamba nimelipa deni. Mambo ya mineral ambayo inachukuliwa hapa nchini kwenda kule Ulaya, sitakubali kutajirisha nchi za wazungu. Na ukiangalia nchi ya Amerika, ili Amerika ijulikane kama superpower ni kwa sababu ya resources ambavyo zinaondoka hapa nchini Afrika kwenda kule ng'ambo. Hao wenzetu wanatumianga rasilimali za nini? Za Afrika. Angalia Mheshimiwa Gaddafi aliyekuwa rais wa Libya. Yeye alikuja na kuna slogan ambayo alikuja nayo. Alikuwa yeye mwanzo alitaka kwamba Afrika tuwe na currency moja. Afrika iwe na currency. Tuwe na United States of Africa. Wale wazungu walivyosikia hivyo walistuka sana, wakajiuliza, huyu ni kiongozi mgani ambaye anataka kurevusha Afrika? Mheshimiwa Aliyekuwa rais wa Libya alimalizwa kwa sababu ya nini, msimamo wake. So hapa Afrika wanatakanga rais ambaye ni puppet, wanatakanga rais ambaye akiambiwa left ni left, akiambiwa right right. Angalia sasa hii Namibia. Namibia yule mama aliweza kutoa wale wazungu wote. Wazungu wote walisafirishwa kurudi makwao. Waona? Ukiangalia West Africa, nchi za West Africa sasa hii wamechanuka na wameamua kusimama kidete. Kwa hivyo mimi nawaomba tena sana, Eastern Africa bado mwalala, Eastern Africa bado mwalala. Nataka mjiunge na wenzetu wa West Africa, tuweze kushikana Afrika, tuwe na nguvu, tuwe na uwezo wa kuzuia au wenzetu wazungu. Hao wazungu ndio walilazimisha nani, walitumia mbinu zao zote vile watakayemaliza Mheshimiwa John Pombe Magufuli ili Suluhu afanye nini? Suluhu aingie, kwa sababu walishajua kwamba Suluhu ni puppet.
Asante.
Suluhu walimuona kwamba ni puppet. Sasa wewe tafuta mbinu zote vile utakayemaliza huyu bwana ili uingie uongozini.
Asante sana. Hii ni mada kubwa sana, siwezi wacha kama sijachangia. Nataka niongee na Mama Samia Suluhu. Mama, wewe nadhani hata ni bibi watatu, sio wa kwanza.
Ni watatu.
Wewe unatoka kwa a polygamous family. Polygamous family inakuwa kama nchi iko na watu wengi, wako na ideas tofauti tofauti. Ukiwa mama unafaa ukuwe mtu wa kujiheshimu, ukuwe mtu mwenye mtu Mungu anampatia hekima, ajue nchi inaongozwa na wale wenye wanawapinga na wale wenye wanakuunga mkono. Tunataka kulaani hii kitendo ya udikteta yenye iko East Africa haswa. Ndugu yangu amewapatia example ya West Africa. Kuna nchi yenye tunaita the Alliance of the Sahel Region. Hapo iko Niger, hapo iko Burkina Faso, hapo iko Mali. Hao watu wamesema wazungu wametutumia. Pombe Magufuli aliuliwa, hiyo sio siri. Pombe Magufuli alikuwa rais mwenye alikuwa na senta yake ya nguvu yake ilikuwa wananchi. Imagine rais anakuja asubuhi moja, anaingia kwa hospitali, anaangalia the manager, general manager ama operations manager wa hospitali, hajafika kwa hospitali saa 3, anatangulia kufika hapo, anapata koti, anampigia simu, anamuuliza, bwana mkubwa, uko wapi? Niko kwa ofisi yako, nahitaji matibabu lakini sikuoni. Jamaa anamwambia nitakuja ama niko na uko wapi na niko. Hao leaders ndio watu tunataka, wanaangalia raia kwanza. Magufuli alikuwa anapendwa na raia juu alikuwa anatetea raia, hakuwa anatetea wadosi. Lakini hapa East Africa tunaona Riek Machar, tunaona Bwana William Ruto hapa nchini, tunaona yule Mama Samia, wanakandamiza upinzani na Museveni.
Na Museveni.
Tunawaambia nyinyi, it is high time. Tunajua siri. Magufuli alisema COVID-19 ilikuwa kitu ya kukuja kupumbaza Waafrika. Hatukuwa na kitu inaitwa COVID-19. Na kama ni homa ilikuwa kama homa ya kawaida. Tuko na so many types of homa yenye inatu affect. Nataka sasa niongee na Afrika. Nitaongea kwa kizungu kidogo ili Waafrika pia wasikie chenye inaendelea hapa East Africa. Fellow Africans, it is high time we warn the leaders of our East African countries. Hizi nchi zote tumeona ukandamizaji wa wanaharakati. Umeona ukandamizaji wa vijana, abductions. Huko Tanzania huwezi ongea, ukiongea unakuwa abducted, unauliwa. Hapa Kenya the same thing. Huko South Sudan, huko Uganda, Bobi Wine, Kizza Besigye hata kupewa tu haki ya kuona daktari wanakataa. Tunawaambia tunajua nyinyi ni mastooges ya hao watu. We are telling you, if you cannot follow Burkina Faso, kama huwezi follow Niger, kama huwezi follow Mali, nyinyi mkuwe wakaragosi wa wazungu, hakuna mahali sisi kama Waafrika tutaendelea. We want to tell the people of Africa, support our own independent minds like Ibrahim Traore, kama Sankara. Tuliona chenye walifanyia Gaddafi, watakuja kukuua hata wewe mama. Hao watu sio watu wazuri. Hao watu lazima tukuje pamoja kama Afrika, Tuone ile maono yenye Muammar Gaddafi alikuwa nayo, tukuwe na sarafu yetu, our own currency, tukuwe na visa free between ourselves Africans. Hiyo nchi yetu itengeneze mafactory yenye itakuja kutengeneza hizi mineral. Tuwache kuuza minerals in their raw form. Ona Benin leo wamesema cotton yao haitatoka kama raw, itatoka kama wametengeneza nguo na itakuja kufaidia watu wao. Mama, wewe ulikuja ukatumiwa kumaliza Bwana Pombe Magufuli. Imagine Magufuli anatengeneza SGR yenye inatumia stima Afrika bila deni, hajachukua deni yoyote ya mtu, pesa ya Watanzania, pesa yenye walijenga nayo na ni ya stima ni chini kuliko yenye tulijenga nayo yetu yenye wanaenda kununua engine zenye zimekufa huko China, wanatuletea hapa ati SGR. Tunawaambia wewe Samia Suluhu, heshimu heshima ya watu wa Tanzania, pea Wakenya heshima zao, pea wamama heshima zao, pea Afrika heshima yenye inaistahili. Saa hii Mama Suluhu ametuaibisha kama watu wa Afrika. Tunakuambia wewe na Ruto, wewe na Salva Kiir, wewe na Museveni, it is high time revolution yenye inakuja haitafanya umalize, haitafanya ufikirie venye utakuja kuchukua hiyo hatamu. Hata hukuchaguliwa 365 MPs, oppositions wako na 27 MPs na bado unawaweka ndani, na wale watu wamesema hawatasimamisha mtu. Wewe unataka nini? Si uwache mzee apumzike. Tunakujua we ni muuaji, tunakuambia usijaribu kutuua sisi wanaharakati wa Kenya. Asanteni sana wa Tanzania, asanteni sana wa Kenya. Thank you.